Hamjambo wamama wenzangu. Jamani, ngoja niwapeni siri ya CORONA. Mimi hapa ni carer. Toka CORONA imeanza UK nafanya kazi, sijaacha hata siku moja. Mimi ni wale key workers. Siri ya CORONA ambapo naona huko Tanzania hicho kitu watu wengi hawajaweza kukiweza kukifanya. Kwanza kunawa mikono kila unachofanya, unaingia unatoka, nawa mikono na sabuni. Sabuni inafanya kazi sana, sio lazima hand sanitizer. Hand sanitizer ni kama mtu useme unaenda safari ya mbali, labda kwa basi, unashuka unagusa hiki nini, hamna maji, inabidi utumie hand sanitizer. Lakini kwa mazingira ya hapa na pale, sabuni na maji ndio solution. Alafu kila unapoingia unatoka unafanya nini, usiguse kitu bila kunawa na sabuni. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kama unajijua umeugua CORONA au mtu yeyote huko kwenye familia, ndio hiyo mnajitenga, mnamtenga, mnamwandalia sehemu yake, chumba ni chake, chakula ni nini, zile kuanzia nguo, kama ni kuoga anakuwa wa mwisho huko bafuni, baada ya kusafisha na kuspray kama mna nani na sabuni na kila kitu kukitakata, au kama inawezekana anatengewa, kwa sababu huko kwetu ni tunakuwa na sehemu nyingi, hata nje unaweza mkamwekea mtu turubali akawa ananawia sehemu nje, sehemu ya peke yake. Mimi hapa nafanya na vizee vyote vina miaka 70 wa chini sana, wengi 80, 90 na watu 12. Nilichofanya nimewaambia marufuku ndugu zao kuja kwao. Kwa hiyo mimi Edi ndio nafanya delivery, nawafanyia shopping, nafanya kila kitu. Na hamna mtu anayekuja ndani kwao. Kwa hiyo wanajilinda na walinda mimi na wao wananilinda mimi. Natoka tumeanza, Mungu saidia, huu ni karibu mwezi sasa hivi napiga kazi mimi. Day and night. I mean, kila siku napiga kazi, napiga kazi. Na hiyo nahakikisha nakunywa chai yangu, naweka limao, naweka garlic, naweka ndimu kufanya mwili wangu uwe katika hali ile ya kujilinda. Nakula maparachichi, nakula kwa afya, yani nakula vizuri na nalala mapema. Alafu kitu kingine, ukijijua una CORONA, una haja ya kwenda hospitali. Ukienda hospitali wagonjwa ni wengi, unaenda kufa. Kaa huko nyumbani, anza kujihudumia. Ukihisi tu ile kukohoa, kwa sababu dalili za CORONA, kwanza koo linaanza kuwasha, unakohoa kikohozi ambacho ni kikavu, hakisimami, ni aina ile kwa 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 non stop. Hicho kikohozi kinakuja, yani that means wadudu wako kwenye koo, kwa hiyo anakereketa lile koo, ndio maana unakuwa unakohoa, unakohoa. Sasa ukishapata kitu kama hicho, ndio unatakiwa pambane na hivyo hiyo garlic, vitunguu, malimao nini, unakunywa, unafukiza ule mvuke, vinafanya sana kazi kwa sababu CORONA inaogopa joto. Alafu kitu kingine, nimetuma klipu nyingi huku, nashangaa watu nani nilikuwa naongea naye anasema hajaona, lakini hamna klipu ambazo sijawahi kutuma ambazo zinasaidiaga. Vitunguu, unakatakata vitunguu kama unajua CORONA imeshaingia, imeingia kifuani, maana yake ikishaingia kifuani hapo ndio asilimia kubwa kuna kupona au kuna kufa. Sasa hapo inategemea kama wewe ni mnene sana, una matatizo ya pressure, una kisukari, dalili za kupona ni chache, mara nyingi wanakufa. Lakini unaweza, you never know, ukijikinga na hivyo vitu kama hiyo kukatakata vitunguu naweka kifuani, kama unajijua una CORONA, vitunguu na vikatakata unafunga kwenye either kitambaa kama kanga au foronya, and then unaweka kwenye kifua. Vile vitunguu jinsi vinakuwa na ile sumu, vikiwa fresh vinanyonya ile sumu. Alafu na kunywa hizo nini, hizo ndimu, garlic na nini katika, yani kuhakikisha unakunywa vitu vya moto tu saa zote. CORONA, unapokuwa na CORONA usinywe maji ya baridi, maana CORONA na baridi ni marafiki. Vitu vya moto, CORONA haitaki joto. Na hiyo ninachosema social distance, Tanzania hamna social distance. Ndio maana napiga swala la kelele, kwa nini tunaenda kanisani? Kwani huwezi ukasali nyumbani? Mimi nafanya kazi, naogopa saa ingine natetemeka, lakini kabla ya kwenda kazini unakaa hapo unasali Naendesha gari huku nasali, nasema Mungu nisaidie, maana sielewi naenda kukumbana na wapi. CORONA fear ndio inayotisha, hujui unaenda kufa ukiipata au unapona, hujui inaenda kureact namna gani kwenye mwili wako. Lakini sasa hivyo vitu sisi nyumbani social distance hamna. Unamwona mtu anaongea, watu wako kwenye mkutano wanaongea, kiongozi anaongea. Nimeona Kenya wanazika watu wako hapo, sio Kenya, Nigeria. Watu wamebeba mwili wenye CORONA, watu wako pale. Mtu akishakuwa na CORONA ni kiongea na wewe tu, yale mate yanaruka sentimita 2 hizi, karibu sentimita 2. Ndio maana wameweka social distance 2 meter. Mate hayo yakikurukia, hiyo ndio kwaheri. Ndio yani sio kwaheri, ndio umeshaambukizwa CORONA. Kwa hiyo jaribuni hivyo vitu kunao. Kwa nini tunasema kunao? Kwa sababu mikono ukigusana na uso, kwa sababu pua, macho, nini inafanya CORONA inaingia ndani ya mwili, kwa hiyo ndio unapata huo ugonjwa. Sasa unaweza ukapata CORONA na ukapona. Swala usipanic na usikimbilie kwenda hospitali. Hospitali ni unaenda kujiua, au hata kama ni ndugu yako anao, ni mtoto wako, ni mume wako, ni dada yako, ni nani, tafuteni hiyo njia ya kujikinga kwanza.